Lakini pia kiwango cha ukwepaji wa kodi ni kikubwa sana. Watu wa TRA wanataka kuja huko madukani kuangalia risiti, jamaa anatishia, anasema tunagoma. Kwa hiyo unampangia TRA. Labda niwaulize swali la mwisho ndugu zangu, kati ya sheria na biashara nini kilitangulia? Sasa kama ulizisoma sheria ukazikubali sheria ukaanzisha duka mwenyewe, leo tena unasemaje tena? Kama uliziona sheria sio rafiki ungekataa. Sasa kuanza kunishinikiza leo leo nibadilishe dunia leo leo haiwezekani. Sasa na mimi nimeahidi kulinda hizi biashara zote za wafanyabiashara, na ikiwezekana hapo baadaye kama itahitajika niweke vyombo vya dola hapa, nitaweka ili pote pafungwe, halafu tusubiri mpaka sisi tusuluhishe. Kama itachukua miezi miwili, hapa talinda kwa miezi miwili, hakuna mtu atainama hata kufungua kufuli. Nataka niwaambie ni kweli, serikali haishindwi jambo. Kama serikali inatuma vikosi kwenda kupigana Kongo, inashindwa kuja kupigana Kariakoo? Kama serikali inatuma kwenda Darfur, inashindwa vikosi kuja Kariakoo? Lakini je, hiyo itakuwa ni biashara? Jamani, hiyo itakuwa ni biashara? Kwa hiyo kama unapata 200 leo, faida 100, basi endelea endelea. Mazingira yakiwa mazuri zaidi utapata 400. Sasa ukifunga unapata nini?